Wizara yetu ya Katiba na Sheria imepewa dhamana kutekeleza majukumu ya serikali yanayohusu masuala ya katiba na sheria za nchi. Nafahamu pia kwamba dhima ya Wizara ya Katiba na Sheria ni kuwa na mfumo madhubuti wa kikatiba na sheria wenye kufanikisha utekelezaji wa sera na mipango kwa maendeleo ya taifa letu. Dhima hii inahimiza ubunifu katika kujenga mazingira wezeshi ya upatikanaji haki na huduma bora za kisheria kwa wananchi wetu. Jamii ya Watanzania itumie fursa za uwepo wa kampeni hii inayojulikana kama Samia Legal Aid kutoa taarifa kuhusu uwepo wa watu au vikundi vya watu ambao ama wanajihusisha na ukatili wa kijinsia hususani kwa watoto, pamoja na wale wanaojihusisha na vitendo vyote vilivyo kinyume cha maadili yetu na sheria zetu. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kuimarisha mfumo wa haki nchini, jambo ambalo limetoa msukumo wa kuanzishwa kwa kampeni hii. Ndugu wageni waalikwa, hapa nimeelezwa kuwa kampeni hii inafanyika kwa miaka 3 kuanzia mwaka huu wa 2023 hadi mwezi Disemba 2025. Lakini nimeelezwa pia katika kampeni hii Wizara ya Sheria na Katiba itashirikiana kwa karibu sana na Ofisi ya Rais, Wizara ya Katiba yenyewe, Utumishi na Utawala Bora kule Zanzibar, taasisi za serikali, asasi za kiraia na washirika wa maendeleo wa pande zote mbili za Muungano. Huduma hii inatarajiwa kuwafikia Watanzania wote bara na Zanzibar na itakuwa na matokeo chanya katika kutatua kero zao. Na kampeni hii imedhamiria kutekeleza malengo mahususi kama ifuatavyo. La kwanza ni kuongeza uelewa wa sheria na upatikanaji haki, mifumo ya utoaji haki, masuala ya kisheria na haki za binadamu kwa kujumuisha jitihada za pamoja na taasisi zote za serikali na asasi za kiraia na wadau wa maendeleo katika utoaji huduma kwa wananchi. Lakini mbili ni katika kulinda na kukuza haki ya upatikanaji haki kupitia huduma za msaada wa kisheria hapa nchini. Tatu ni kuboresha upatikanaji wa haki kwa watu wasiojiweza, hususani wanawake, watoto na makundi mengine yaliyo katika mazingira magumu. Na nne ni kuimarisha amani na utulivu, kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na kuleta utengamano wa kitaifa. Waratibu wa kampeni, tengenezeni mfumo mzuri wa kukusanya taarifa za kufanyia uchambuzi ili mwisho wa kampeni tuweze kufahamu ni maeneo gani ya kisera au kisheria yanahitaji kuboreshwa ili kujibu mahitaji yaliyobainishwa kwenye tathmini hiyo. Wizara, wekeni mfumo mzuri wakati huu wa kampeni kushughulikia changamoto za kisheria zitakazoibuliwa wakati wa kampeni katika utimilifu wake. Tusiache wananchi wakiwa bado hawajapata majibu ya changamoto zao. Tuitumie vizuri kampeni hii kuhakikisha kwamba tunawafikia Watanzania. Tumieni majukwaa yote kufikisha ujumbe kwa Watanzania. Hamasisheni kampeni hii, kila mmoja aibebe mkononi na aone ndio msaada wake. Hii itasaidia kujenga taswira nzuri kwa serikali na mamlaka yenu ambayo pia mmeridhia kuiandaa kampeni hii. Shughulikieni utatuzi wa migogoro ya ardhi maeneo yote mpaka vitongojini. Kumekuwa na vitendo vya uporaji vinavyofanywa na ndugu wa marehemu na kusababisha usumbufu wa ukosefu wa haki kwa wajane au watoto walioachwa na marehemu ambao pia ni tegemezi. Ofisi ya Kabidhi Wasii, ongezeni jitihada katika kuhamasisha wananchi kuandika na kuhifadhi wosia ili kupunguza na kuondoa migogoro inayojitokeza kwa kutokuwa na wosia. Katika hili ni wasihi sana Watanzania na viongozi wa mila na madhehebu ya dini, tusaidieni kuwahamasisha wananchi kwa kitendo cha kuogopa kuandika wosia, wakiamini kwamba kuandika wosia ni uchuro. Kuandika wosia ni kuweka mazingira mazuri kwa wale ambao unawapenda.
Kampeni hii ya msaada wa kisheria imeasisiwa na Wizara ya Katiba na Sheria ili itumike kama nyenzo ya kuimarisha haki za binadamu hapa nchini, itumike kama nyenzo ya kuratibu utoaji wa huduma msaada wa kisheria, Itumike kama nyenzo ya kukuza uelewa wa katiba, sheria, haki za binadamu na utoaji wa msaada wa kisheria. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2017 uliongoza serikali kupeleka mswada bungeni kutunga sheria ya msaada wa kisheria. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mkakati huu tunakwenda kutoa elimu na msaada wa kisheria katika maeneo ya migogoro ya ardhi, mirathi, ndoa, sheria ya mtoto na sheria ya kanuni za adhabu, hasa makosa yanayohusiana na ukatili wa kijinsia pamoja na maadili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, msaada huu wa kisheria utatolewa pande zote mbili za Muungano, Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Na kwa huku Tanzania bara tunaanza na mkoa wa Dodoma ambapo tutatoa huduma hii kuanzia leo mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 5. Tukimaliza na mikoa mingine mitano ya huku Tanzania bara, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutavuka maji na kwenda Unguja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hadhara hii nimemwona Mheshimiwa Ngwali, mbunge wa kutoka Pemba. Naomba tu nimwambie mbele yako Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tutakwenda pia Pemba jimboni kwake.